Wazazi amewapendelea nani jamani? Mimi naomba nirudie tena. Kitomondo oye! Sasa hivi mtawashinda au mwashindi? Hebu ngoja nione. Kitomondo oye! Ah, bado sana. Wazazi, naomba niwachoshe tena. Kitomondo oye! Naomba hizi sasa hivi nitakazosema sasa hivi tutafanya mara 4, lakini naomba tuchanganye. Ikishindikana tutarudia. Sote kwa pamoja. Mama Samia oye! Kwa mbali na kuja kuja. Kitomondo oye!
Oye!
Hivi kuna mashabiki wa Simba hapa eh? Wa Yanga je?
Tupo.
Hapa tujaribu kwa kutumia hiyo. Leo jioni wale wa Simba leo wanacheza. Nataka tujue kama wanashinda au wanaloa. Wale wa Simba, Kitomondo oye! Kama hawawezi hivi. Wale wa Yanga hebu tuone kama wanaweza au hawawezi. Mama Samia oye!
Oye!
Yanga kama wameshinda hivi. Hebu tuone wote kwa pamoja, Simba na Yanga, mbunge wetu safi,
Safi!
madiwani safi,
Safi!
Kitomondo oye!
Oye!
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naona sasa tuko pamoja. Kwa heshima na taadhima, naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu, pacha wangu, rafiki yangu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, ndugu yangu Ndumbo Kasim Ndumbo. Makofi kwake jamani. Tunaye makamu mwenyekiti ambaye anamwakilisha mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, japo nilivyosikia kwamba anamwakilisha nilistuka kidogo, kwa sababu yule mwanafunzi wa GTV, mwandishi wetu wa habari, wakati anasoma habari hapa hapa alimuhoji mwenyekiti wa halmashauri. Au yeye mkusikia ndugu zangu? Sasa mwenyekiti kahojiwa hapa, lakini baadaye kwenye mazungumzo tunaambiwa anawakilishwa. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya shule, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, maafisa elimu kata na wengineo wote. Mungu awabariki sana. Wakati naingia hapa nimemuona mkuu wa shule na baadhi ya watumishi wengine wanatumia nguvu kubwa sana kunielezea mazingira ya shule, kunielezea mazingira ya Kitomondo, bila ya wao kujua mimi ni mwenyeji kuliko wao. Mkuu wa shule alikuwa anasoma risala hapa kwa msisitizo sana kwamba mkuu wa kwanza wa shule hii anaitwa Mzee Kirungi. Hajui katika yale maisha ya kiwanafunzi Ule ukorofi ukorofi, mimi nimetembea na mashina ya miogo ya Mzee Kirungi. Mzee Kirungi oye! Mzee Kirungi oye! Mzee Kirungi. Kama shule hii ilipaswa kupewa jina la mtu tofauti na jina lililopo sasa hivi, alternative name ya shule hii ilipaswa kuitwa Kirungi Secondary School. Ameyabeba mengi na amevumilia mengi mpaka shule hii leo hii inakuwa hapa ilipo. Nimekupa tu huo mfano mmoja. Yeye anapanda peke yake, lakini wavunaji tulikuwa hata sasa wavunaji mupo, ndio? Mzee Kirungi, hongera sana. Ndugu zangu, kuna mengi sana ya kuelezea, kama ambavyo mmejaribu kuelezea historia ya shule hii na kama ambavyo mimi nimejaribu kutoa kwa uchache tu juu ya yale ambayo yamepita hapa, lakini niwaeleze ukweli, mpaka hapa tulipofika kuna jasho la watu limeteketea hapa Kitomondo Sekondari. Mkuu wa shule, katika wakuu wa shule uliowataja wewe wote hapa, ambaye mimi sijapita mikononi mwake ni wewe. Ambaye sijapita mikononi mwake ni wewe. Umejaribu kumtaja Mwalimu Muhozi, mimi mpaka leo naikumbuka mpaka basikeli yake ilikuwa ya aina gani. Au unaogopa Mzee Kirungi? Ukimtaja Mwakalindile, Mwakalindile yupo eh? Mimi namaliza form 4 hapa, yeye ndo mkuu wa shule. Wengine ambao walitushepshepu mapema sana, maana tulikuwa wakorofi korofi. Mapema walijaribu kutunyoosha. Mwalimu Makala namuona yuko pale kabla hajaenda WWF. Ndio alikuwa mwalimu wangu wa historia yule. Baadaye ndo akachukua Mwakalindile ndo anatufundisha historia. Kwa hiyo hawa wamevuja jasho mpaka kuona hiki ambacho mnazungumza leo. Nyinyi saa hizi mnazungumza madawati. Nyinyi sasa hivi mnazungumza habari za madawati, lakini wakiwaelezea wale yalikuwa magumu zaidi. Kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kidato cha kwanza oye! Kidato cha kwanza oye! Cha nne oye! Hamupo eh? Lakini kuna mtu ninamuona, naomba uniwie radhi, itakuwa sio busara kwangu kama nitazungumza pasipo kusema lolote kumhusu yeye, kwa sababu leo hii mnajisikia fahari na mnatamani niseme neno kama sehemu ya watu waliopita hapa na kupata mafanikio, lakini kila unapoona mafanikio ya mtu kuna mkono wa watu nyuma. Safari yangu ya mafanikio hauwezi kuiita safari kama hujamtaja Mwalimu Masu. Inawezekana mwenyewe akumbuki, lakini huyo ni mwalimu wangu wa tuition. Kipindi hiko unakaa karibu na msikiti wa Kurungeni. Nafika darasa la saba, katika wale wanafunzi ambao walikuwa hesabu wanapata 5 kati ya 50, na mimi nilikuwa mmoja wapo, lakini kwa juhudi zake nilikuwa napata mpaka 47, 48. Lakini cha pili, nitoe salamu za pongezi na shukrani pia, kwa sababu mna watu wengi ambao mngewaalika leo hii Kujumuika nanyi katika shughuli hii, lakini mkaona mimi nifae kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Nashukuru sana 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 kabisa. Dumbo ananichokoza. Mkurugenzi ananichokoza jamani, sawa eh? Anasema wewe unasema tu mafanikio, kwani wewe nani? Jamani, kwa majina anaitwa Halidi Mbwana, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kilindoni na pia ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kitomondo. Ndo fahari yangu. Sina kingine ambacho najifaharisha nacho zaidi ya kusema mwanafunzi wa shule ya sekondari ya itikieni basi. Lakini kwa sasa imempendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imempendeza niweze kuhudumia kipande cha halmashauri ya wilaya ya Bariadi kwa nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri. Imempendeza, nimetumia hilo neno jamani, si ndio? Kisema imempendeza maana yake hata tukiachana hapa unawezekana pia ukasikia haijampendeza. Tuombe isiwe hivyo, si ndio jamani?